Tumewaita ili kutaka kujua ni maeneo gani hasa wanaweka hizo fedha na hayo maeneo wanayoweka hizo fedha yanaenda kujibu matatizo gani. Kimahesabu, kama ni mradi wa miaka 4 wa euro milioni 100, maana yake kila mwaka ni euro milioni 25. Kwa hiyo tumefanya nao mazungumzo, tumefanya presentation, tumeona maeneo na mimi kwa niaba ya wizara na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kwamba kuna input, mawazo ambayo tumewapa ambao na wao wataangalia. Sehemu kubwa ya hii fedha nimeona kama euro milioni 48 inaenda kwenye ujenzi wa barabara, kitu ambacho ni muhimu sana hasa kwenye chai. Hizo 48 million euros ambayo inaenda kwenye infrastructure ya barabara ni moja ya bottleneck kubwa sana ambayo imekuwa ikitukabili kama nchi, na hasa tumekuwa tukipoteza zaidi ya kilo milioni 4 kwa mwaka ya chai ikitupwa kwa sababu hiyo. Na tumeangalia presentation yao na maeneo wanayowekeza. Tumejadiliana wote hapa kwa umoja kwamba kupunguza gharama za utawala na gharama za semina na nini ili kwenda kuwekeza zaidi kwenye infrastructure development na investment ambayo inaenda kwa mkulima. Na mimi nawashukuru watu wa AgriConnect, nawashukuru watu wa European Union kwa hii support ya agriculture, na wametueleza miradi ambayo wamesign jana na Wizara ya Fedha inayohusu component ya kilimo. Na nimewaagiza watu wa Wizara ya Kilimo kwamba ni lazima kwanza, pamoja na DPP kuwa ndio focal point na kuna afisa anayefanya nao kazi, lakini ni lazima washirikiane nao katika kuhakikisha zile bottom line zote zina meet malengo ambayo tunayo kama serikali. Unapoenda kumtrain mkulima, tunatarajia tujue una train nini na matokeo yake ni yapi. Wameeleza swala la warehouse na matching fund wanazoweka. Yote haya ni mambo ambayo tutaendelea kujadiliana kwa sababu ni mradi wa miaka 4 kwenye sekta ya chai. Na ni swali tu la kujiuliza sisi kwamba kama wizara, na ni haya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, ni kwamba ni lazima tujue kila non-government organization au kila DP anayeweka fedha kwenye sekta ya kilimo anaiweka wapi na matokeo tunayoyatarajia ni yapi, kuliko kuwa na duplication, yani ile kuingiliana. Unakuta mradi anaufanya Huseni, kapewa fedha na EU, lakini mradi huo huo anaufanya Johnny, kapewa fedha labda na USAID, mradi huo huo kapewa Jumanne anaufanya, kapewa fedha na Danida. Haina mantiki. Na hii inatupa umuhimu wa Wizara ya Kilimo kutoa ile shopping lists ya maeneo ya priority. Nimewahi kulisema hili mwaka jana na sasa hivi timu yetu inafanya study, si ndio? Ya kutengeneza shopping list ambayo development partners wote wanaokuja kuwekeza katika sekta ya kilimo watakuwa wanafata hiyo document. Lakini huu mradi wa miaka 4 unatarajia kuingiza miche mipya kwa wakulima milioni ngapi? Milioni 1.5 ya chai. Na hii lazima tuione kwenye matokeo baada ya miaka miwili mitatu. Lazima. Na hii ni target ambayo tumewaambia watu wa bodi ya chai kwamba ni lazima investment inayofanyika tuione kwenye matokeo, kwa sababu sekta hii haikui kwa miaka 10. Lakini mimi nawashukuru sana watu wa European Union na huu mradi kwa sababu wamekubali kuwa sehemu ya uanzishwaji wa soko la chai Tanzania. Hii itatuondolea tatizo kubwa sana kwenye sekta ya chai, na mimi nawashukuruni sana sana. I thank you guys for that, to be part of the auction journey. Na tutaendelea nao majadiliano kwenye miradi mikubwa ya kimkakati ambayo tunataka kulink kati ya soko, ambapo soko la chai hili litakuwa ndio Malengo yetu ni kuwa na commodity market exchange in the future, na asubuhi nimekuwa na kikao na some players kutoka Kenya na niko kwenye tunaandaa kikao cha makampuni matatu makubwa yanayonunua katika soko la Kenya ili waweze kuwa registered Tanzania kama wanunuzi, na kumeonekana hiyo interests. Na tumefanya kikao leo asubuhi na hao ndugu zetu wa Kenya kwa ajili ya hili jambo. Soko la chai tumejiwekea lengo ni lazima lianze mwaka huu lazima. Na then tarehe 11 12 tutakuwa na kikao kinachohusu specific masuala ya auction, na watakao tusaidia kwenye hicho kikao ni wenzetu wa AgriConnect. Na soko hili tutaliconnect na project yetu ya Kurasini. Na nitumie nafasi hii kuwaambia Watanzania kwamba ndoto ya kuanzisha Kurasini imetimia kwa sababu eneo limeshapatikana. Sasa hivi tunafanya environmental impact analysis na tumeshaanza maongezi na IFC, na nimemgusia representative wa EU kuhusu hili jambo. Na sisi mradi wa Integrated Kurasini Integrated Agricultural Hub utakuwa mradi wa PPP. Tunataka private sector ya Kitanzania i-drive hii agenda. Tutakuwa tuko tayari kufanya blending ya kampuni za Kitanzania 2, 3, 4, 5 pamoja na kuzipa backup ya serikali ili mradi ule utokee. Serikali ita play part yake kwenye government infrastructure development pale ambapo kutatakiwa government financing, lakini kwenye hizi hatua za awali tumeanza. Kwa hiyo hiyo ndio brief. Hichi kikao kilihusu chai na kahawa kidogo na horticulture kidogo, na nimewaeleza don hawa wenzetu wa EU kwamba na mimi nitumie nafasi hii kuwaambia all development partners, mnapo implement mradi wowote ni vizuri hata mkipata agreement na signing agreement na Wizara ya Fedha, ni vizuri kurudi wizarani, kuja wizarani ili tukubaliane, je, hakuna player mwingine anafanya hicho kitu unachotaka kukifanya? Itatusaidia sana kuondoa matumizi mabaya ya rasilimali. Mfano, leo hii ukisikiliza, tuna mradi wa market access wa horticulture tunaufanya na East African Trademark, wanafanya na TAHA, lakini mradi huu huu unafanywa sasa hivi, zimeshaanza kupita questionnaire za World Bank wanataka kufanya. Mradi huu huu kuna questionnaire zinapita za Danida wanataka kuufanya. Mradi huu huu kuna ESRF wanaufanya. So how can we do one project with different four entities? Kwa hiyo mimi naamini kwamba that is a total misuse of the donor funding. Kwa hiyo sisi kama wizara sasa namwelekeza katibu mkuu hapa, moja, tufanye stock taking ya non-government organizations zote zinazofanya kazi katika sekta ya kilimo. That's number one. Na kila non-government organization ijulikane inafanya nini kwenye specific segment ili kuwe na alignment. Bila ya hivyo tutapoteza resources sana. Kwa hiyo wakati tunafanya hivi ni waombe sana tushirikiane. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana, asanteni sana ndugu zangu.